Darasa linaendelea ndani ya Sam Online Skills na application yetu tumeweza kufikia hatua hii, tunaendelea kuweza kukamilisha hatua hii. Ni kwamba tunaenda kudownload application yetu ili hatua nyingine zote mambo tunayokuwa tunafanya tunakuwa tunaona matokeo yake. Mambo vipi? Naitwa Director Sam. Tuendelee pale tulipoishia. Basi tuta download application yetu kama hivyo ili tuweze kuweza kutest kile tulichokifanya na kile tunachoendelea kukifanya. Sawa, baada ya hapo utaifungua. Ila sasa application hii ni kwamba ukienda kuinstall kwa simu ambazo zina protection kama Samsung, ni kwamba uwezi ukainstall application ambayo imetoka kwenye source tofauti na Google Play Store. Kwa hiyo sasa tutakachokifanya, kwa sababu gani hii inafanya hivi? Kwa ajili ya protection ya usalama wa simu yako, kwa sababu kuna application nyingine zinakuwa ni scam au ama nyingine ni virus, sawa, ambazo inakuwa sio salama kwa simu yako. Kwa hiyo hii inakuwa ina protect. Kwa hiyo sasa unachokifanya utakuja kwanza kwenye setting, ukiona imegoma hivyo kwa simu nyingine, kwa mfano mimi nilikuwa natumia mara ya kwanza wakati natengeneza zile application za mwanzo nilikuwa natumia Tecno Spark 8C, ili ulikuwa una install tu kawaida, ila hii utakuja kwenye security and privacy setting, kisha security and privacy. Baada ya hapo utakuja kuna kitu kinaitwa auto blocker. Hii hapo utai turn off. Sasa utai turn off hii. Wakati wa turn off itakutaka uweke security, either fingerprint ama pattern ama face lock uweze kuifungua. Baada ya hapo nitai open. Baada ya hapo nitai install. Sawa. Wakati na install huwa inaifanyia scanning kujua kama hii application je, ina nani, ina issue yoyote ambayo sio ya kiusalama. Ndio maana unaona hapa itakuletea scan. Hairuhusu application kuingia tu, hata kama tayari umesha turn off auto blocker, lazima Google Play i protect simu yako kwa kuscan hii application kama ina chochote. Ikikuta iko salama, basi hapa itakuruhusu ku continue, uta install. Sawa, hiyo ni nzuri sana, huwa inasaidia sana simu yako isiweze kuingiliwa na virus. Baada ya kuwa umeinstall, kitu kinachofuata hakikisha unarudi kwenye setting kwenda ku turn on auto blocker ili kusudi isije kikaingia kitu kingine chochote ambacho sio salama, alafu simu yako ikawa imepata virus. Sawa. Okay, baada ya hapo tutakuja kuangalia application yetu hii tuliyo install. Hii hapa muonekano wake ni huu hapa, SG Network. Sawa, utaifungua SG Network, inaonekana kwa mfumo huu. Okay, kama unavyoweza kuona nimekuambia kwamba launch message itakuwa inaonekana kwenye application yako baada ya kuwa umeifungua. Baada ya hapo utabonyeza don't show again, kisha utapress okay. Baada ya hapo uta allow notification, kisha utakuja kwenye complete information hapa kwa ajili ya ku sign up ili uweze kuendelea. Hizi hapa ni privacy and content policy, uta press okay, unaweza ukazisoma. Sawa, hatujaweka za kwetu, tumeacha zile zile za Google, lakini muda ukifika tutaweza kuweka za kwetu kwa ajili ya kuweza kusimamia kila mmoja mmoja. Okay, mimi hapa nitaweka jina langu hapa Director Sam. Gender sio lazima, ile naweza nikaiweka male. Sawa. Recovery alert, ta save. Sawa. Ukiona umeweza kuingia kwa design hii, basi kuna kitu ambacho kinakuwa hakijakaa sawa. Kitu ambacho hakijakaa sawa ni nini? Ni hapa upande wa sign in. Sawa, kwa sababu hatujaweka email, hatujaweka chochote. Basi ukiona hivyo, hakikisha unarudi hapa, njoo kwenye general, shuka chini kwenye access type. Sawa, hapa tumesema with sign up open to all. Sawa, login type tumeweka nani? Hapa ndo changamoto, njoo weka kwa mfano tuchagua hapa Google and Facebook, si ndio? Kama itaweza kufanya kazi, na maana kule mtu ataweza kuingia bila kuwa na akaunti hiyo ya Facebook ama ya Google. Hii ndio njia ambayo huwa ni nyepesi sana. Unaona hata wakati wa kuingia kwenye AdMob tumetumia hiyo. Ni njia ambayo ni nyepesi na ni nzuri, huwa inarahisisha ukilinganisha na njia ya email. Email kuna muda inahitaji kuconfirm na vitu kama hivyo. Sawa. Baada hapo tutaingia kwenye application yetu.
Utarate, sawa. Kisha sorry, kwenye kurate ni kwa sababu imetaka kurate kwa sababu hatuko kwenye Google, basi haitakuwa na nani hiyo. Okay, sasa mimi nitatoka kabisa kwenye application hii kwa sababu mwanzo wakati tunaingia tuliingia yes. Hapa utachagua sasa njia yako ya kuingia ni ipi, login with Facebook au with Google. Utachagua Google, sawa. Nitatumia email, sawa. Nitatumia login with Google, afu nitachagua ile email yangu ya Director Sam, kisha baada ya hapo nita save. Kwa maana gani? Muda wowote nikitaka kuingia nitatumia my Google account, sawa. Au kwa mtu yote anayeingia kwa mara ya kwanza atakuwa anatumia Google account. Hapa mimi nimeingia hivi moja kwa moja kwa sababu tayari nimeshaingia kwa mara ya kwanza, lakini kama ningekuwa ndo nimeinstall application basi kwa mara ya kwanza nisingeweza kuingia na Google account. Lakini ukienda kusumbua, basi weka email. Email ni kama automatically mtu kuingia lazima atahitaji kuconfirm. Okay, sawa. Ukishatoka hapo, kitu kingine kinachofuata itakuwa ni kingine kinachofuata hapa tulisema tutaangalia kwanza, tuangalie office, hapa. Hapa utakuja kwenye list, utaweka new office. Kwa maana gani? Kwamba kama una office zaidi ya moja, basi utaweka. Kwa mfano kwenye kuna sehemu ya mimi content creator ambaye ni kama Director Sam, nitaweka title hapa ya ofisi yangu, nitaweka labda Director Sam au Director's Office, ndio. Lakini kama kuna mtu mwingine ambaye anahitaji aingie kwenye application hii na aitumie, aidha labda mfanyabiashara, basi kutakuwa na ofisi yake ambayo hiyo office itakuwa na mawasiliano yake yeye kama yeye, sawa, ambapo mtu akitaka kununua bidhaa basi atatumia hiyo. Nitaweka address yangu hiyo, zip code tayari ipo. Baada ya kuandika hiyo hapo address line 1 ndo hiyo, lakini namba ya simu, mkoa tayari ndo hapo Dar es Salaam, lakini namba ya simu tayari hiyo hapo. Mimi nimeshaingia kwa sababu nilivyogusa kwa sababu wanatumia mara nyingi sana. Business hours 24 hours, email tumia hii hapa, sawa. Email chat, unaweza ukachat kutumia email au kuchat kwenye office, unaweza kuruhusu yes au no, sawa. Web unaweza ukaweka nani website yako hapo kama unayo. Hapo kwenye image, allow expand, you can publish up to 4 images, kwamba hapo unaweza kuweka picha mpaka 4, sawa. Lakini picha hapa mimi nitaweka moja kwa sasa. Picha hii nitakayoweka nitaweka logo ya SG Corporation, lakini bado hapo kwenye image bado naweza nikaweka image zaidi, sawa. Nitakuja kuweka huko mbeleni, lakini kwa sasa ngoja niweke hii hapa ambayo ni logo. Then baada hapo nikishaweka nita save. Una save kwenye image hapo kwanza, kisha kwenye image una save ili ionekane kama hivi hapa, sawa. Baada ya hapo, hapo kwenye email unaweza ukarudi hapa ukagusa ID ili email isiyo inaonekana. Lakini hapa kwenye website, kama umeweka website, ukiweka open external, maana mtu akifungua nani website anatoka nje kabisa ya application. Kwa hiyo usiiweke hiyo, iache hivyo hivyo, sawa. Kisha uta save, sawa. Baada ya hapo utakuja kwenye kipengele kinachofuata options. Kama mtu anapokuja kwenye nani, anapokuja kwenye office kuna maswali inabidi aulizwe, sawa. Kwa mfano jina lake ni lazima aulizwe, email yake sio lazima, sawa, option, lakini ask for phone number Hii hapa pengine inaweza ikawa lazima, sawa. Kisha okay. Baada ya hapo utasave. Kisha save, utakuja tena kwenye color. Kama ukiona hii haitoshi kukaa, yani kwenye sehemu yako ya office kukaa kwa muonekano huu, kwa maana ya color ya title hii hapo, vitu vyote kama unavyoviona hapo. Kama unaona haifai, basi utabadilisha hapo mfumo wa rangi, lakini sawa. Hapa ni conversations, kama kuna tayari ujumbe ambao mtu alishakutumia kwenye office, basi utauona hapa, sawa. Kwa hiyo office list kama unavyoweza kuona, ukija kwenye office list itaonekana hiyo hapo moja. Kama ukihitaji kuongeza nyingine, basi utaongeza kulingana na mtu ambaye anatumia tena application hii ambao labda ni watu wa huduma, basi utaweza kuongeza hapo. Kitu kingine kuna products. Hii nafikiri iwe ni ya wakati mwingine hii, sawa. Muda na wakati mwingine tukikutana, tumesema kuna kipengele nafikiri tumekiacha ambacho nilisema tutakuja kukizungumzia. Huku nimeacha app ads, hii tutakuja kuifikia wakati mwingine. Sema tu kwenye sections hapa tumeweka section moja, basi tutakuja kuweka section nyingine. Okay, hii section ya ad ya nani, section ambayo tumeitengeneza hii, kuna kitu ambacho nilikuwa sija kuonyesha kwamba je, wakati wa chatting inakuwaje. Ukigusa hii hapa, kwa nini inaonekana hapa nje hii chat? Kwa sababu mfumo tulioitumia wa hiyo nani hii menu type iko wapi? Sawa, hii menu type hii tuitumia, unaona tumeitumia, lakini kama ingekuwa tumetumia ya hivi, ina maana hapa tungeingia tungekuta pako plain, tungekuta hapa pako plain, alafu tukigusa pembeni ndo tunaona hiyo. Lakini kama ungekuwa kuna watumiaji ambao wameshaanza kutumia, basi hapa tungekuwa tunaona baadhi ya vitu na section ingekuwa hapa chini kama ambavyo ukishaingia huku, kwa sababu tumeweka background image niliyokuambia ndio hii hapa. Sawa, main icon iko hapa juu, zile top bar icon ndio hizi hapa, ambao kwa mfano nikigusa hapa inanionyesha tayari nini baadhi ya taarifa zangu ambazo nimeziweka. Sawa, nikitaka kulogin na Facebook nitaweka, nikitaka kuweka picha hapa nitaweka, unaona hivyo. Kwa kila mmoja anakuwa na hapa, nikitaka kumute sauti na mute, nikitaka sasa naweza nikatuma message hello nikasend hivyo. Sawa, hii nimeituma kwenye nini hapa, ni kwenye private, lakini hii ni public. No, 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 hapa ni kwenye private, lakini nikitaka natuma in public. Hii ni public, lakini nikigusa private maana na kuwa naweza kuona chat ambazo nimezifanya private, au mtu yeyote anayetumia jumbe private naiona hapo. Sawa, hapo nikishakuwa nimeweka picha, basi hapa itakuwa inaenda ikiwa inaonyesha na picha yangu. Kwa hiyo wale ambao wako tayari basi wanaweza ku download application hii. Link nitawekea kwenye description, sawa, na kwenye profile ya application hii, ya no ya channel hii, basi nitaweza kuweka link hiyo ili kila mmoja aweze kuiona, na ambao watakuwa tayari basi wataweza kuinstall. Uwe na wakati mwema, naitwa Director Sam, muda na wakati mwingine tutaendelea katika kipindi kingine kinachofuata. Bye bye.